Kwanza kabisa mi kwa majina naitwa Pascal Bernard Agenda, ni mmoja kati ya waratibu wa michuano ya AGD Cup. Michuano yetu inaitwa AGD Cup kwa maana ya hii imechukua jina la muandaaji wa michuano hiyo ambaye anaitwa Egid Kamgisha. Kwa hiyo michuano hiyo ya AGD Cup ilikuwa inashirikisha jumla ya timu 8 ambazo zinatengenezwa kutokana na wadau mbalimbali walioko katika maeneo na viunga vya Mbao FC, Mbao, soko la Mbao.
Nini hasa sababu ya kuanzisha michuano hii?
Kama kawaida sisi watu wa Mbao ni watu wa burudani. Baada ya nafikiri mnafahamu tulikuwa na timu yetu ya Mbao kwenye ligi na ilipelekea ikashuka daraja, lakini sisi kama wadau wa Mbao bado ile hamasa ya michezo bado tunayo. Kwa hiyo hii inatupelekea kila msimu baada ya ligi kuu kusimama huwa tunaandaa tamasha hii. Hii ni kwa ajili tu ya kuendelea na furaha yetu na kuwashirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya michezo, hasa mchezo wa soka.
Labda uanzishwaji wa michuano hii ndio kuelekea kwenda kutengeneza timu ya Mbao FC nyingine mpya.
Hii pia ni moja ya lengo kwa sababu hata ukikumbuka ile Mbao FC yenyewe iliyokuja ikatisha kwenye ligi ilianza kwa mfumo huu huu. Kwa hiyo hata sisi wadau bado tunatamani sana kuona namna gani tunairejesha timu yetu katika ligi. Hivyo tumekuwa tukiandaa tamasha na hamasa kama hizi, tunaangalia vijana wenye vipaji na nini, lakini malengo kuu ni namna gani tunajikusanya na kuhakikisha tunarejesha timu yetu katika ligi.
Michuano hii ambayo ilikuwa inashirikisha timu 8 mpaka sasa hivi imefikia hatua gani na ni timu gani ambazo ziko katika hiyo hatua?
Okay, tulianza na timu 8 kwa maana tulianza katika hatua ya robo finali na hatua hiyo imeisha. Sasa tumeingia, zilikuwa ni timu 8 na sasa tumeingia kwenye hatua ya nusu finali ambayo tumebakiza na timu 4. Na katika hatua hiyo kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkali sana. Tulikuwa na timu ya Mkongo FC na kulikuwa na timu zingine ambazo zimeleta ushindani mkubwa sana. Pamoja na kwamba zimeweza kutolewa nje ya mashindano, lakini walifanya vizuri. Sasa tumebaki na timu 4 ambazo pia mchuano nafikiri unaendelea kuwa mkali zaidi ya hapa.
Kabla ya kujua kwamba hizo timu 4 zitakwenda kupepetana lini na katika mfumo gani, tunataka kujua kwamba timu gani ambayo ilikuwa ina mdomo mdomo sana lakini ikaondoshwa mapema kabisa katika michuano hii.
Aisee, kwa kweli timu iliyokuwa na mdomo sana ni timu ya Mkongo FC. Ukizingatia hii ndio timu ya matajiri. Lakini tumekuwa tukiwafananisha na timu moja ya ligi kuu kule. Yenyewe ina hela nyingi ila mipango hawana. Kwa hiyo hao Mkongo hawa ni watu wenye fedha nyingi na wameleta wachezaji wakubwa, lakini wameweza kuondolewa mapema sana kwenye ligi. Mpaka sasa hivi kwa kweli hiyo timu imetupa furaha sana kulingana na maandalizi walioandaa. Huu Mkongo alikuwa na mdomo sana, lakini ameweza kupigwa na timu ya Kipipa akafutwa kabisa kwenye mashindano.
Na baada ya kuondoshwa katika hiyo michuano, vipi, labda wamehamia timu fulani?
Kwa kweli kuna watu wamezira, wamechukia, lakini wengine wamehamia timu zingine, lakini ndio mpira wenyewe. Unajua football bana ina matokeo yake na kila mtu anaweza akapokea matokeo kwa namna ambavyo ameiona mwenyewe. Lakini bado watu tuko pamoja na tunaendelea na hatua inayofuata.
Sasa tuko katika hatua ya nusu fainali. Tuambie timu zipi zitakazokwenda kushuka dimbani na katika mfumo upi?
Kuna Garage Combine ambayo tayari imeingia kwenye hatua ya nusu na kuna Mkurungu nao wameingia katika nusu. Kwa kweli hizi ni timu ambazo zinaleta challenge sana. Kuna timu nyingine ya Amyakula nao wameingia pamoja na wale Garage wa upande wa pili wanaitwa Elias Garage. Hizo ndo timu 4 ambazo zimeweza kuingia kwenye hatua ya nusu finali.
Zitakwenda kucheza katika mfumo gani hasa?
Ni mfumo wa mtoano, ni kwa maana kama jinsi waratibu wa mashindano walivyoandaa, yule mshindi wa kwanza kwenye kundi A anakutana na mshindi wa pili kwenye kundi B. Kwa hiyo kadhalika kundi B pia mshindi wa kwanza anakutana na mshindi wa pili kwa kundi A. Kwa hiyo ni hatua ya mtoano. Ukipigwa unatoka. Michezo ya kwanza itachezwa kesho siku ya Alhamisi na round mechi ya pili itachezwa kesho kutwa siku ya Ijumaa. Na finali itachezwa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 1.
Mgeni rasmi labda na viwanja gani ambavyo vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya fainali hizo?
Viwanja vitakavyotumika ni viwanja vya Mbao FC na mgeni rasmi tulikuwa tuna mazungumzo na mbunge wetu wa Ilemela ambaye ni mama yetu Angeline Mabula, lakini bado hatujapata mawasiliano naye na uhakika, lakini kuna watu wanaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafika kwenye mashindano hayo.
Mimi naitwa Gidius Kamgisha, ndio mwandaaji wa kombe la mbuzi. Niliamua kufanya hivi kwa kulingana na vijana ambao nilionao, ni wana michezo, ni watu ambao wanajituma, Na pia kulingana na humu kwenye soko letu tulikuwa na timu yetu ya Mbao FC ambayo ilishuka daraja. Lakini kulingana na hiyo bado tuna vijana humu ambao wana uwezo wa kucheza football vizuri. Kwa hiyo nikabidi tu niweze kuwapatia hiyo kama amsha amsha ya soko, kwa sababu tulikuwa tumelala muda mrefu sana.
Na michuano hii imeweza kubadilisha nini au imeweza kuleta chachu gani katika eneo hili la Mbao?
Kuna vijana ambao wako humu wana vipaji vikubwa. Tuweze kupata timu ambayo ni nzuri sana, ambayo ilikuwa inasimamia kama soko la Mbao, kama ni msingi wa soko la Mbao, tukapata timu ambayo ni bora zaidi kuliko kama ya kwanza ilikuwepo mara ya kwanza.
Mpaka hivi sasa lengo vipi limefikiwa?
Mpaka sasa hivi lengo limefikiwa vizuri sana kwa asilimia 85. Ambao sasa hivi tunaingia kwenye mchuano wa nusu finali. Baada ya nusu finali ni finali.
Labda wadau wengine mara baada ya kuona amshamsha hizi wameweza kujitokeza na kuwa sehemu ya wadhamini.
Wadau wameshajitokeza kama watano wanne hivi, akiwemo kuna Kipipa ameshajitokeza. Kuna wadau wengi wengi wameshaanza kujitokeza. Mpaka sasa hivi bado wanaendelea kujitokeza.
Wito wako kwa wale wote ambao ni wakazi wa Ilemela pamoja na wale wote wapenzi wa football ambao wako nje ya wilaya ya Ilemela,
Yaani hapo wanabidi wajitokeze vijana wengi ili waweze kuvumbua vipaji ambavyo vinaweza vikawasaidia mbeleni mwao na maishani mwao kwa mbele. Maana hata wachezaji wengi wametoka, asilimia kubwa wametoka humu Mbao. Lakini kwa sababu timu ilishuka daraja, vipaji wengi wamepotea, vijana wamekaa humu, hauwezi kuwapata bila kuanzisha michezo midogo midogo kama hiyo. Nafikiri ndio lengo letu.
Naitwa Frenki Katabalo, ni kocha wa timu ya Muyakura. Kwanza nashukuru sana wadhamini wa michuano hii, waandaaji walioandaa hii michuano. Michuano hii ni mizuri kwa sababu ya taswira ya soko tulivyo, soko la Mbao. Watu ni wengi humu katika soko, unakuta watu hatujuani, hatufanyeje, lakini kupitia michezo watu tunaanza kujuana na kujenga ujamaa na urafiki. Kwa hiyo hii michezo ni muhimu na imekuwa kawaida yetu katika soko ili kuweza kujenga umoja kwa pamoja, ili kukaa kwa pamoja kwenye soko. Sasa kufuatana na michezo, michezo inashirikisha na watu wengi, tuwashirikisha watu kutoka garage, watu garage tunajenga urafiki na watu ambao. Kwa hiyo hii michezo ni muhimu sana kwetu. Na hii michezo kama walivyotangulia kuongea wenzangu kwamba ni hii michezo ndio ilituletea sisi wenyewe kupata hiyo timu ya Mbao. Kwa hiyo na kupitia michezo hii tuna tumaini kubwa kama tunaweza tukatengeneza timu nyingine ambayo inaweza kuja kusimama tena ikawa kama tishio kama Mbao FC. Baada ya hayo sasa mpaka sasa hivi tulianza timu 8 kama ulivyosema, lakini sasa hivi tuko nusu finali, tumeingia timu 4. Nashukuru michuano ni mikubwa. Michuano ni mikali na mikali. Kesho kutu ambayo ni kesho tunaanza hiyo nusu finali. Kwa hiyo mimi ninawapa hamasa watu wengine walioko nje ya Mbao wasogee katika viwanja vya Mbao FC pale waone michuano ilivyo, na nafikiri itatuletea tija zaidi.
unaona vipi wapinzani wako?
Wapinzani kweli ligi ni ngumu, ni ngumu sana. Ligi hii imekuwa ngumu. Msimu ulioisha Amuyakura ndio ilikuwa bingwa wa msimu ulioisha, lakini msimu huu kwa kweli umekuwa ni mkali sana, michuano ni mikali, lakini tumejipanga sawa sawa kama Amuyakura kukabiliana na hiyo michuano.
Jina naitwa Godpesa Godfrey, captain wa Hamu ya Kula. Sisi kama timu ya Hamu ya Kula tumejipanga tu kukabiliana na kila timu inayokuja. Sisi ni wanamichezo ambao tunajua kabisa changamoto zilizopo kwenye mpira. Kikubwa ni mashabiki tu kutuombea, mashabiki tu kuhudhuria kwa wingi, mashabiki waje waone burudani. Sisi tumejipanga tu kwa kila mchezo.
Mimi kwa majina ninaitwa James Remi Petro, ni mdau wa soko la Mbao na ni mdau wa michezo wa Mbao FC. Timu yetu tuliyokuwa nayo zamani kwenye soko la Mbao, bahati mbaya ikashuka kulingana na mwendelezo wa michezo na kanuni za michezo zilivyo za ligi ya Tanzania bara, kwamba timu lazima zishuke. Hivyo hatujakata tamaa kwenye habari ya michezo kutokana na namna tulivyo humu sokoni. Kwa hiyo ligi inapokwisha tunaanzisha mashindano ambayo ndo kama haya kwa ajili ya kumgombea mbuzi. Umeona hivyo unaona mashindano yanaenda vizuri na lengo ni zuri kwa sababu tunawakusanya vijana Ili kuepusha kukaa kwenye vijiwe, kuvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na mambo ya kihuni. Hivyo tunawakusanya vijana sehemu moja ili waweze kufanya nini? Waweze kuendelea kwa michezo mpaka hapo tena ligi itakapokuja kuanza, ligi ya Tanzania bara, nafikiri tunapata nafasi tena ya kukaa kuangalia ligi. Nafikiri hiyo ndio lengo letu kubwa.
Na vipi kuhusiana na zile rasilimali ambazo zilikuwa za Mbao FC, sasa hivi ziko wapi na ziko chini ya nani?
Rasilimali zilizokuwepo kwenye Mbao FC kwa jinsi ninavyojua kidogo, naona zipo ndani ya soko, zilikabidhiwa ndani ya soko na baadhi zinaendelea kufanya kazi ya soko. Kama umepita mlango mkubwa, umeona gari liko pale, tunalitumia kwa ajili ya shughuli za soko.
Mimi naitwa Festus Simeo maarufu Mkaruka, niko sokoni hapa Sabasaba na mashindano yanaendelea vizuri. Mimi sasa hivi ninaongoza kundi, nina pointi 7. Kwa hiyo ninaingia nusu fainali. Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri, wala hana wasiwasi na wasimamizi wameandaa vizuri. Kwa hiyo ninafurahi sana kufikia katika hiyo hatua ya nusu fainali.
Nusu fainali unaenda kucheza na nani?
Naenda kucheza na Hamu ya Kula ambao ndo tunaenda kucheza nao kesho katika uwanja wetu ambao hapo.
Unaona vipi hao Hamu ya Kula?
Hao wataendelea kula kwa sababu kazi yetu ni kuwashibisha tu magoli. Kwa hiyo hatuna shida kwamba watatushinda. Kwa hiyo tunategemea mbuzi lazima tuile sisi, wao watabaki na hamu yao ya kula.